Neno la Mungu lijae kwa wingi katika mioyo yenu. Mioyo yenu ijae neno la Mungu. Kwa nini? The more you read the word of God, the more you discover yourself, the more you know who you are in Christ Jesus. Wengine wenyu mnaishi maisha ile mnaishi leo, si kwa sababu Mungu amekataa, ni kwa sababu hamujajijua, hamujaenenda katika njia za Mungu kama vile anataka. Lakini ukifuata njia zake utajikuta kwa baraka yako. Ile reli imetoka Mombasa imewekewa njia. Listen to me carefully. Imewekewa njia. As long as iko kwa reli itajipata Mtito. As long as iko kwa reli itajikuta Nairobi. Nasikia inaenda mpaka Kisumu. Saa hizi ni njia inatengenezwa, inatayarishwa. Nimekuwa Narok juzi, nikaona hiyo reli imepita juu ya Narok hivi. Barabara inaendelea. Every time you read the word of God, unatengeneza barabara ya kukutana na Mungu. Unatengeneza njia ya wewe kujijua ni nani. Already hiyo reli inajua itafika Kisumu. Na hayo maono ulionayo hapo mahali umekusudia kufika, one day one time lazima utafika. Pokeeni international visa. Wale hamuja safiri, get ready. Kama shida yako kubwa ni kusafiri, shida yako kubwa ni gari na kupata nyumba, utapata. Sio pesa inajenga nyumba, ni roho ya baraka. Inua mikono yako, sema inawezekana. Sema inawezekana. Usidharau hiyo kazi unafanya. It is not by mighty, it is not by power, it is by my spirit, says the Lord. Sema inawezekana. Sigeukie mtu mwambie my testimony is next. Hallelujah. I'm happy for that. Ninapiga magoti mbele ya Mungu nikimuomba Mungu, nikimwambia, niliambia watu hawa, wakikununulia kiwanja utawapatia viwanja. Wale hamjapata roho zenyu zisiumie. Bado ninawaombea kwa Mungu, pokeni hivyo viwanja, pokeni hayo mashamba. Wale hamuna mashamba na hamujajenga, pokeni neema ya kujenga, pokeni uwezo wa kujenga. I'm still praying for you. Ninamwambia Mungu, kumbuka watu hawa, niliwaambia ahadi ati wakikununulia kiwanja watapata viwanja vyao, wakikujengea nyumba watajenga nyumba zao. Wakati mnaona nawaitisha fedha za mabati, ni mabati yako ninafungulisha, ninakutoa kwa nyumba ya kukodisha. Si kwamba mimi nina haja ya kukunyang'anya fedha zako, ni mlango na kufungulia. Angaa historia ya kwenyu ibadilishwe. Wale mmeishi nyumba za kukodisha, yale mambo wazazi wako walipitia usiyapitie wewe. Ubadilishe kizazi chako na kizazi cha watoto wako. It's just a door that I'm opening for you through the work of God, so that you can see how God will favor the people that will love him with all their spirit, with all their heart, with all their strength, with all their resources. God is willing to connect with you. May you be a partaker of God's blessing. Fanyika mrithi wa baraka za Mungu. Ufanyike mrithi wa hizi ahadi za Ibrahimu. Ask God that you connect yourself to the promises of Abraham. Wagalatia 3:13, 14 na 15. Eti tuweze kuhusika na tuweze kuwa warithi wa baraka za Ibrahimu kupitia kwa Yesu Kristo na kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Yesu mimi ninampenda. Kama si Yesu leo hii ningekuwa bado niko huka. Nimemuomba Mungu nitumie nguvu zake na ameniambia, you go my son, use my power. Ukipata wa kubariki, bariki. Ukipata wa kuinua, inua. Nikipata mtu wa kubarikiwa nyumba hii, takubariki mpaka watu wakuongee, mpaka waongee. Vile waliongea shida zako, wataongea baraka zako. I'm telling you the truth. Nitaongea habari za huyu Yesu. Nikamwambia nitupatie uwezo, tunipatie kibali, nitumie nguvu zako. Nisikie uliponya vipofu. I'm here to believe you, Lord.